Robert Alai ambaye ni mwakilishi wodi wa Kileleshwa hapa Nairobi, lakini pia vilevile mwanachama wa ODM, kupitia ukurasa wake wa Facebook ameandika kwamba the acting party leader now that Baba Raila Odinga is resting is Oburu Odinga. Don't listen to the people who are still in political adolescence. Hii sio taarifa rasmi kwa upande wangu, naichukulia kama maoni tu ya kwake, kwa sababu sidhani kama ODM tayari sasa hivi wameshakaa na wameamua au akaamua kwamba sasa huyu ndo party leader, lakini nina uhakika kwa sababu hayupo Raila anaweza akashikilia kwa sasa hivi Oburu Odinga, na nitakupa sababu zangu. ODM bado ni chama ambacho kipo active na ina watu ndani. Kwa hiyo nyumba ambayo ina watu lazima inahitaji kiongozi, na kwa sababu kiongozi ambaye alikuwa hayupo tena na sisi, lazima mwingine naye achukue. Kwa hiyo nina uhakika kuendelea sasa hivi atachukua nafasi hiyo Oburu Odinga. Watakuja kuelewana baadaye, labda mikutano wataitana, wakae chini waone ni nani anaweza akachukua nafasi hii hapa. Sawa, kuna mtu najua anauliza Double J, unaichukuliaje hiyo? Sawa, mimi kwa upande wangu naisupport if kama wanaweza wakampa Oburu Odinga kuwa party leader sasa hivi wa kushikilia, niseme hivyo, wa ODM, inaweza ikawa poa, kwa sababu hakutakuwa na mambo mengi. Trust me, sasa hivi mtu mwingine naye akitajwa, si yeye ndo amepewa. Majina ni mengi of course sasa hivi ambayo yanatajwa. Umeona wengine wanasema Gladys Wanga, wengine wanasema Sifuna, wengine wanasema Babu Owino, wengine wanasema, majina ni mengi tu ambayo yanatajwa, lakini kwa upande wangu mimi naamini kama akishikilia kwa sasa hivi Oburu Odinga itakuwa afadhali, hakutakuwa na vita vita nyingi, lakini akitajwa mtu mwingine, trust me, itakuwa vigumu sana. Na najua kuna mtu anauliza Double J, wewe kwa nini unaiona kwa hiyo angle ya kwamba Odinga, Oburu kama ndo akipewa nafasi ashikilie sasa hivi nafasi hiyo ya party leader itakuwa ni vizuri? Number one, hii ni obvious, kuna family continuity ama tuseme name recognition, umenipata eh? Odinga imeshakuwa kama brand, ni jina ambalo lina uzito ndani yake na sio jina geni kwa watu wengi au kwa Wakenya wengi, umenielewa? Na hata hapa Afrika Mashariki mtu ukitaja Odinga inakuwa ni jina kubwa sana. Kwa hiyo ana uwezo wa kuendelea na sehemu ambapo aliacha Raila, hata kama hawezi kuziba ile nafasi, lakini kwa sasa hivi anaweza akashikilia. And ukiangalia vizuri hapa, baba ame serve by the way vizuri sana. I don't know kama hao wengine watafanikiwa, but Raila ameserve vizuri sana kama party leader and amekuwa na uwezo wa kuicontrol hiyo ODM yake mpaka hata juzi wanaungana na serikali, ndio kidogo kumekuwa na kama kuna team A, team B, lakini bado chini ya ODM. Kwa hiyo naamini kama nani Gen Z leader Oburu Odinga kama akichukua nafasi hiyo sasa hivi mambo yanaweza yakaenda vizuri. Then kitu cha pili ni tunazungumzia experience na seniority. Unajua kuna experience, kuna uzoefu. Umenipata? Oburu amekaa hapa muda mrefu, japokuwa kwenye historia tumuonioni sana kwenye map, lakini amekaa hapa muda mrefu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anajua, afu ni mtu mzima, ushanielewa, ni mtu mzima. Ukiangalia hao wengine ni watoto watoto, hata Raila alikuwa ni mtoto kwa upande, yani ukiangalia Oburu ni mtu mzee kumliko Raila, umeelewa? Kwa hiyo yani experience na seniority kidogo iko pale, na ana uwezo sasa wa kukaa na vijana baba, hivyo hivyo anaweza akakaa nao chini akawaambia kwamba hapa sasa nataka iende hivi or hapa tufanye hivi. Ana uwezo wa kuwaita sehemu moja na akazungumza nao na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo ana hizo qualities za kushikilia kwa sasa hivi tunavyozungumzia. Lakini kitu cha tatu ambacho pia ni very very important ni neutral or less controversial stance internally compared to some other ODM figures. Oburu sometimes projects fewer conflicts. So eti ugomvi ugomvi, ana ugomvi na yule, ana ugomvi na huyu. Yani kuna neutral kuna ukatikati hapo, umenipata eh? Hey, you can imagine sasa mtu kama Babu Owino amepewa. Sisemi hawezi kuongoza, na uwezo wa kuongoza vizuri sana. Lakini sasa si kuna wengine watasema huyu hapana, mwingine atasema sio. Akipewa Oburu nani ataanza kucomplain? Hakuna. Hakuna kwa sasa hivi, hakuna mtu ambaye atakuwa. Yaani sasa hivi hata akipewa Winnie Odinga, sema kucomplain itakuwa ni ya chini chini, lakini ndio hivyo. But akipewa sasa Oburu hawata complain. Ya watakuwa tu nini nini, lakini hivyo. But najua hata baadaye watakuja kukubaliana tu wachague mtu mwingine tofauti. Lakini pia kuna position in party structure and relationships. He is part of ODM's leadership culture and trust network because he has been close to key decisions. He's likely seen as someone who can step in without causing a huge split. Also being from Siaya, the Odinga stronghold, gives him geographic structural base. Yani kuna namna wao walishachukuliwa watu wa familia ya Odinga, ndugu yake Raila Odinga. Kuna sifa zingine ambazo ziko hapa ambazo zinamsaidia position na nini na vitu kama hivyo. Kuna sifa tu ambazo ziko hapo katikati ambazo zinampa nafasi ya kuendelea kufanya I mean, kuendelea kufanya kitu ambacho ameambiwa afanye. Then kitu cha tano ambacho naweza nikazungumza hapa ni lack of clear successor. Yani kwa sasa hivi unajua hakuna mtu mwingine. Raila amefariki tu, hatujamaliza hata siku, umenipata? Hatujamaliza hata siku mbili tatu, kwa hiyo huwezi ukaniambia eti watakaa chini leo watafute eti nani atakuwa anaongoza chama. Ni vigumu sana kwa sasa hivi, itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo lazima wawe hapo. Imekuwa ni nasemaga premature deaths, ndio? Yani vifo ambavyo havija, okay, kifo haipangwi, lakini sasa kuna vingine ambavyo vinashtua kama hii hapa ya Raila. Kwa hiyo kwa sababu hakuna mtu, acha Gen Z leader Oburu naye ashikilie kwa muda fulani, baadaye atakuja kuelewana tu, atakuja kupata tu hivi vitu. Hivi vitu ni vitu vya kukaa chini kuongea, kuelewana, lakini pia desire for stability during the transition. Yaani watu hawataki migogoro migogoro hapa katikati kwamba hey, huyu sio huyu, yule yule sio yule, huyu tumpendi na nini. Sasa parties often pick established figures in transition to avoid chaos. Unatafuta mtu ambaye kidogo yuko vizuri, yuko stable, anaweza akaongea, anaweza haogopi ogopi, hana malumbano nyingi, umenielewa? Yani sasa Oburu is known as someone trusted by many wings of the party, so some see him as a stabilizer. Yani mtu ambaye anaweza akakaa akakwambia ukweli tu kwamba hapa sasa hivi iko hivi na hivi na hivi na mambo ikakuwa hivyo. Though hapa kuna sababu zingine ambazo zinaweza zikafanya asikae kwa muda mrefu kwenye nafasi hiyo, kwa sababu okay, watu wanaamini kuna mabadiliko, isikuwe kitu cha kisionekane kitu cha sehemu moja tu, umenipata, eti kwa Odinga inabidi tubadilishe kidogo. Kuna wengine ambao wanaamini hivyo. But yeah, umri and generational change. Oburu is older and some in ODM may prefer younger, more energetic leadership. Unajua mtu kama Oburu huwezi ukamweka na mambo mengi, si enda huku rudi huku, ongea na hawa rudi ongea na hawa, fanya nini, ni ngumu sana mtazamaji wangu. Yeah. So inaweza ikawa ni vigumu sana kwa upande wake kukaa pale kwa muda mrefu, lakini pia no formal succession plan declared, yani hatuwezi tukasema ni yeye ni yeye. Before Raila's death, the party had not officially designate a successor. Some had acted in an acting capacity. Kwa hawezi kukaa sana, yani sio kitu ambacho sio maamuzi rasmi kwamba yeye ndo atakuwa anafanya nini, yeye ndo atakuwa anamreplace Raila Odinga, ni wa kushikilia tu. Umenipata mtazamaji wangu? Lakini pia kuna perceptions about ability to revitalize the party electorally, given ODM's declining loyalty in some strongholds, people may question whether an older leader entrenched in our current structures can bring the change needed. Kuna maswali pia lazima watu watajiuliza kwamba "Ah, huyu vipi, umri wake umeenda sana, anaweza akaingiana na watu na akapush namna ambavyo inatakikana," unaona, na mambo kama hayo. Lakini pia kuna competition among senior leaders. Kuna watu ambao wako hapo ndani wanatamani hizi nafasi. Kuna akina Simba Arati, kuna sio akina nani wale, anaitwa Nassir yule wa Mombasa. Kwa hiyo yani kuna competition pia iko ndani. Kwa hiyo, naye kama akishikilia, kuna watu lazima wako hapo pia wanasema jamani, mimi natamani, umenielewa? Mimi natamani kuingia kwenye nafasi hiyo ya party leader ili mambo yanyooke au ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tunasubiri kuona itakuwaje, but for me, ukiniuliza mimi nitakwambia Oburu akichukua nafasi hiyo itakuwa sawa tu. Sidhani kama there is problem kama Oburu akichukua sasa hivi, at least ilete amani kidogo. At least kuwe na central place ambapo taarifa inaweza ikatoka na watu wakaamini. Leo hii Sifuna akitoa taarifa, tutaona kuna watu wengine watasema ah, sisi hatuwezi tukafuata hiyo. Kesho babu akiongea itaonekana kama ah, babu anatuambia nini. Sasa ku avoid tu mambo mengi, Yeah, so inabidi wampe mtu kama Oburu Odinga ndo mambo yanyooke or mambo yaende vizuri. Kwa hiyo wewe kwa upande wako, by the way, unahisi kwa sasa hivi kuna watu wengi wazuri ambao wako ODM, unahisi ni nani anatakiwa kupewa nafasi? Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comments, kama ni Sifuna, kama ni Babu, na usisahau kuniambia sababu yako. Unahisi kwa nini anafaa Babu, unahisi kwa nini anafaa sijui nani na nani na nani, wote tu ambao nyinyi mnawajua. Then everything is gonna be all right. Sasa hivi inabidi ni sign out. Kama kuna kitu kingine ambacho nime sahau sijaweka na unahisi kama ukiweka hapa wengine wanaweza wakafaidika, there is no problem. Mwaga hapa kwenye comment section, nimeifungua kwa kila mtu. Wewe weka tu comment yako, then everything is gonna be all right. Nikukumbushe tu wewe mgeni ambaye tunakutana for the first time, kindly subscribe, kindly like the video. Utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwa wale ambao waga wana share bwana, very big shout out popote pale mlipo, kwa sababu mkishare mnani support pia na mambo yataenda vizuri. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240-549-5704, 240-549-5704. Na pia nikurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.